Ni Allah atakusaidia. Ukitaka kuomba muombe Allah pekee, na ukitaka ama ukitafuta msaada, tafuta msaada kutoka kwa Allah pekee. Naamini kuwa kama watu wote watakusanyika ili kukunufaisha kwa jambo, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah ameshakuandikia. Na kama watakusanyika ili kukudhuru kwa jambo lolote, hawataweza kukudhuru isipokuwa kwa lile jambo ambalo Allah ameshakuandikia. Kalamu ya kukadiria hayo imeshaondolewa na wino wa kurasa zimeshakauka. Na Abu Darda radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kila kitu kina hakika, na hatafikia mja uhakika wa imani mpaka aamini kuwa yale yaliyomfika hayakuwa yamkose na yale yaliyomkosa hayakuwa yampate. Maelezo: mtu ni lazima aamini kuwa lolote lililomfika limepangwa, yani limekadiriwa na Allah, na ajui ni kheri gani imefichikana ndani yake kwa ajili yake. Kuamini aliyo. Na Anas bin Malik radhiallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah amempa dhamana malaika mmoja tumboni mwa mama. Hivyo yule malaika utangaza, ewe Mola wangu ni tone la manii, ewe Mola wangu sasa ni pande la damu, ewe Mola wangu sasa ni pande la nyama. Wakati Allah anapotaka kukamilisha kuumba husema, ewe Mola wangu nimwandike mwanaume au mwanamke, muovu au mwema, na ni kiasi gani itakuwa riziki yake, kisha ni kiasi gani umri wake. Kwa hivyo yote haya yanaandikwa akiwa wakati bado yuko tumboni kwa mama yake. Na Anas radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hakika ukubwa wa ujira unakwenda sambamba na ukubwa wa matatizo, na hakika Allah anapowapenda watu huwatia matatizo. Yule atakayeridhika nayo atapata radhi za Allah, na atakayekasirika atapata ghadhabu za Allah. Kwa hakika ukubwa wa ujira unakwenda sambamba na ukubwa wa matatizo, na hakika Allah anapowapenda watu huwatia matatizo. Yule atakayeridhika nayo atapata radhi za Allah, na atakayekasirika atapata ghadhabu za Allah. Alaihi wasallam amesema, kwa hakika katika moyo wa mwanadamu kuna fikra inayochochewa na shetani na kuna fikra inayochochewa na malaika. Ama fikra inayochochewa na shetani inavuta kuelekea kwenye kutenda maovu na kukanusha, kukataa ukweli. Ama fikra inayochochewa na malaika inasukuma kwenye mambo ya kheri na kusadikisha ama kukubali ukweli. Kwa hivyo yule atakayekuta kwenye moyo wake fikra za kufanya mema na kuthibitisha ukweli, ajue kuwa huyo mwongozo unatoka kwa Allah na mtukuze Allah. Na atakayekuta katika moyo wake fikra nyingine kutoka kwa shetani, basi atake ulinzi kwa Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa. Na kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii kutoka kwenye Quran: shetani anakufanyeni muogope ufakiri na anakuamrisheni maovu. Na Abu Dharr alaihi wasallam amesema, mheshimuni Allah, mwekeni Allah katika heshima kubwa, cheo bora, utukufu na ufahari, atakusameheni. Na Abu Dharr radhiallahu anhu amesimulia kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kudsi kuwa Allah tabaraka wa taala amesema, enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia dhuluma katika nafsi yangu na nikaiharamisha kwenu, kwa hivyo msidhulumiane. Enyi waja wangu, nyinyi nyote mmepotea isipokuwa yule niliyemuongoza, hivyo ombeni uongofu kutoka kwangu, nitakuongozeni. Enyi waja wangu, nyinyi nyote mna njaa isipokuwa yule niliyemlisha, hivyo ombeni chakula kutoka kwangu, nitakulisheni. Enyi waja wangu, nyinyi nyote mko uchi utupu isipokuwa yule niliyemvisha, hivyo ombeni nguo kutoka kwangu, nitakuvisheni. Enyi waja wangu, kwa hakika mnafanya makosa mchana na usiku, nami ninasamehe madhambi yote. Niombeni msamaha, nitakusameheni. Enyi waja wangu, hamwezi kuyafikia madhara mkanidhuru, na wala hamtoweza kuyafikia manufaa mkaninufaisha. Enyi waja wangu, hata kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, binadamu na majini wote wangekuwa wacha Mungu kama moyo wa mcha Mungu zaidi miongoni mwenu, hilo lisingesababisha ufalme wangu kuongezeka. Enyi waja wangu, hata kama wa mwanzo mpaka wa mwisho wenu, binadamu na majini wote wange miongoni mwenu, hilo lisingepunguza chochote katika ufalme wangu. Enyi waja wangu, hata kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, binadamu na majini wangesimama kwenye uwanja mmoja na kaniomba na nikampa kila mmoja alichoomba, hilo lisinge. Na tumuheshimu yeye Allah jalla jalalu, kwa sababu marudio magemeo, yani makusudio yetu kote ni huko tu. Kila mtu ametoka hoteli sasa hivi na gari lisimama akakula chakula, lakini sasa amesahau penye tunapika kenye chakula tumetoka kula hoteli ni ya kujenga kiwiliwili, lakini pia moyo inataka chakula, ndugu zangu Waislamu, na chakula moyo ndio kama hii sasa hivi tunasikiza. Sawa, acheni waache na hii spoken words ya mwisho inshallah. Namshukuru Mola Jalali kwa kuniongoza kwenye dini iliyo halali na akanipa neema nyingine ya kunipa mimi akili. Na muomba kwa ukariri wema wake nijalie umri na afya ya mwili. Fungua macho kifua utagundua dunia imechanua na kuvutia kwa mpumbavu ambaye Mola wake asiyemtumainia. Dunia ni duni kama dania, wengi walioidandia waliangamia. Kumbuka akhera ni yenye kubaki na kumbuka akhera ni yenye kudumu na kubakia. Dunia usizame ukatumbukia.
Zinazobabaikia, wenye kurithi ni watakaobakia. Haki zote za ibada anayestahiki ni Rahmani. Neema zake juu yetu hazihesabiki kama milioni. Tulizonazo maishani sio wengi tunazidhamini. Mfano, neema ya macho naitambua vyema ni kipofu, kama vile pia ya miguu inatambulika na mlemavu. Namshukuru Allah kunipa nguvu, kwani kuna mgonjwa anayepitia maumivu. Usimwangalie aliye Uingereza, kumbuka mwenye uko kwa gereza. Hata uongee vingi Vingereza, mwisho atakubeba kwa jeneza. Leo kwenye kochi lako unajituliza, kesho kwa grave watakulaza. Makusudi yetu ni dini na wala sio dunia. Dunia tuko dharura, muda mdogo kama kwenda haja ndogo. Usiku hata urefuke vipi, lazima alfajiri ifike. Mathalan, umri hata urefuke vipi, lazima mauti yatufike. Ukiweka Quran mbele yako daima itabaki kuwa mwongozo wako. Utapata utulivu moyoni mwako na pia nuru usoni mwako. Tengeneza amali zako, dunia ni njia, sio kwako. Wacha unavyodai umemiliki, wewe mwenyewe umemilikiwa. Haumiliki hata light, haumiliki hata macho yako, light yake inatoka kwa Mola wako. Tunafaa kujua miaka 100 iliyopita hatukuwa na miaka 100 ijayo obvious hatutakuwa. So turudini kwa Allah, tutubieni. Maksudi yetu ni akhira na wala sio dunia. Rajab Dhaif. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alaykum, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Poleni yule afwan mwenye nimekosea inshallah.